Ya taifa. Lakini katika nchi yetu tunao utaratibu. Kila baada ya miaka 10 tunafanya sensa ya watu na makazi. Na hii sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10 inatuweka katika hali ya kujua tuko wangapi, wanawake kwa wanaume, wako wangapi watoto wetu wachanga, wanaozaliwa, wanaoondoka maishani. Sisi kama taifa tunaongezeka kwa kiwango gani au tunapungua? Hiyo sensa inatakiwa, na inatakiwa kwa faida ya uchumi wetu, kwa faida ya mipango ya serikali katika kuhudumia. Kuna makundi ya walemavu, mara nyingi tuna majumba mengi yanaficha na wengi hawafahamiki. Kwa hiyo mpaka hivi karibuni hatujui kikamilifu tuna walemavu wa aina gani katika nchi yetu, na hivyo serikali kushindwa kuwahudumia hawa kundi la namna hiyo. Na kuna kundi la watoto, na nyewe mashahidi, katika nchi yetu mpaka sasa swala kila mwaka mpya wa shule ukianza tunazima moto, vyumba havitoshi, madarasa hayapo, kila kitu hakiko. Kwa nini inakuwa hivi? Ni kwa sababu hatujui mwaka unaofanya tunaingiza watoto wangapi na hao watakuwa darasa la saba mwaka gani, hatujui, tunababaisha. Kwa hiyo sensa ya mwaka 2022 itakayofanywa mwezi wa 8 mwaka kesho ina lengo la kujua haya yote, na ni sensa ya kisasa sana, na ni sensa shirikishi sana, inashirikisha watu wote. Kwa hiyo mimi natumia nafasi ya nyinyi mlioko hapa kwamba jamani, mpeleke ujumbe huo, kutakuwa na sensa, kutakuwa na sensa ya watu, ni muhimu kahesabiwa, na usije ukaona ukatoa kujigamba kwamba mimi bwana nimeweza kuwapiga chenga wahesabiwe. Unatuua wenzako kama taifa. Kwa hiyo tunaamini kabisa mlioko hapa, tena wengine wanafunzi, wengine wakufunzi, mkirudi nyumbani mwambie tu, wanasema kuna sensa mwaka kesho, na faida ya sensa hiyo mnaifahamu kwamba ni vizuri wa Tanzania tukajulikana. Hii bajeti yetu ya nchi tunayokuwa nayo inakuwa bajeti kamilifu kama kila mtu amejulikana yuko wapi. Kama hujajulikana ni sawa sawa na nyumbani. Unapika chakula wewe unajua familia yangu na watu 10. Umemaliza kupika unakuta wako 15. Mimi na hakika kina mama mko hapa, utajichanganya sasa uanze nani? Ale nani? Sio unaanza kuleni kwanza wageni halafu wenyeji baadaye. Haiwezekani, ndio hivyo. Keki ya taifa natakiwa wote tujulikane, alafu serikali ijipange inavyopasa. Sisi tunaamini kwamba kwa sababu sensa hii ya mwaka huu kwanza inafanywa kwa kutumia dijitali TEHAMA, kwa hiyo haitaacha mtu kwamba hakuna mtu atakayeshindwa kuhesabiwa wala kuhesabiwa mara mbili. Kitu cha maana tujitoe tukahesabiwe na tutoe taarifa zilizo sahihi, alafu nchi yetu itakuwa na nafasi nzuri zaidi.